إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumtakia rehma na neema, swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi Waislamu, wazazi wawili wanayo haki kubwa kutoka kwa watoto wao kama walivyo na haki watoto kutoka kwa wazazi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi kabisa haki za pande zote mbili. Mwenyezi Mungu hakuwaachia wanadamu wajipangie wenyewe haki zao, bali yeye mwenyewe amechukua jukumu la kuwapangia kila mmoja haki yake ili pasipatikane na upungufu au dhulma katika kugawa haki hizo. Wazazi wana nafasi kubwa katika dini ya Kiislamu. Wao ndio sababu ya kupatikana mtoto baada ya kuvumilia na kusubiri juu ya shida nyingi kisha kuzaliwa mtoto. Kwa kuvumilia kwao na kwa kusubiri juu ya shida zote pamoja na ulezi, wamepata cheo kikubwa mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itakuwa juu ya haki ambayo amelinganisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki hiyo na haki yake yeye katika maeneo mengi katika kitabu chake kitukufu. Nayo si nyingine bali ni haki ya wazazi wawili. Jueni kwamba mafungamano makubwa baina ya mja na Mola wake ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimamia haki za wazazi pamoja na kusimamia haki za waja wake kwa ujumla. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nisa, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama ila akhir al-aya. Mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote, na wafanyieni wema wazazi wawili na jamaa na mayatima mpaka mwisho wa aya. Jueni ya kwamba kuwafanyia wema wazazi wawili ni wajibu hata kama ni makafiri. Imepokewa na Asma radhiallahu anha akisema, amenijia mama yangu hali ya kuwa yeye ni mshirikina, nikamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumkata, yani kuacha kumsaidia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfanyie mema mamako. Wema kwa wazazi haukatiki.
Ila kama watakuamrisha kumkufuru Mwenyezi Mungu na kumshirikisha. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake. Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka miwili. Basi unishukuru mimi na wazazi wako, marejeo yenu ni kwangu. Na wazazi wako wakikushurutisha na kunishirikisha na yale ambayo huna ilmu nayo, usiwatii, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani. Kila mmoja wetu anatambua fadhila na utukufu na darsa kubwa lililopo katika jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Malipo ya jihadi ya kweli ni pepo tu, yani moja kwa moja wewe ni peponi. Lakini mbali ya kuwa malipo yake ni hayo, Mtume wa Mwenyezi Mungu alitanguliza haki za wazazi wawili kabla ya jihadi. Imepokewa hadithi na Abdullah ibn Mas'ud akisema, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayul amali ahabbu ila Allah, qal as-salatu ala waqtiha, qala thumma ay, qal thumma birrul walidain, qala thumma ay, qala al-jihadu fi sabilillah. Nimemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amali gani iliyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu? Akasema swala katika wakati wake. Nikamuuliza tena, kisha amali gani? Akasema kuwafanyia wema wazazi wawili. Nikamuuliza tena, kisha amali gani? Ndiyo akasema jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Vile vile imepokewa hadithi nyingine na Muawiya ibn Jahim amesema, amekuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nataka kwenda jihadi na nimekuja kukushauri ya Rasulullah. Mtume alimjibu nini? Alimuuliza, je, una mama? Aliposema ndiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jilazimishe na kumtunza mama yako, kwani pepo yako iko chini ya miguu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiri kwa aliyepata wazazi wawili au mmoja wao na hakuingia peponi kwa sababu yao, basi mtu huyu amehasirika, yani amepotea. Vile vile visa vya wale watu watatu maarufu waliofunikwa na pango na hawakuweza kutoka kabisa. Akasema mmoja wao, tuangalieni amali gani tuliyomfanyia Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia amali hiyo, huenda akatufariji katika jambo letu hili. Mmoja wao akasema, nilikuwa na wazazi wawili watu wazima, na hapo hapo nilikuwa na watoto wadogo, na nilikuwa nikiwachungia wanyama pamoja nikikamua maziwa, na ninapokamua maziwa yale huwa naenda kuwanywesha wazazi wangu kabla ya watoto wangu. Nilipokuja jioni moja nikawakuta wazazi wangu wamekwisha lala. Nikaona vibaya kuwaamsha wazazi wangu, pia nikachukia kuwatanguliza wanangu kabla yao, na hali ya kuwa watoto wangu walikuwa akilia na hawakunyamaza kulia mpaka ilipofika alfajiri. Ewe Mwenyezi Mungu, ukiona tendo langu hilo ni kutaka radhi zako, basi tufariji. Kutokana na uzito wa jambo hili, Mwenyezi Mungu aliwafariji mpaka wakaweza kuiona mbingu. Naam, ndugu zanguni, na katika kuwatendea wema wazazi wawili ni kuwatii maadamu hajakhalif amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasahibhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao kwa wema hapa duniani, na haki yao ni kuwatunza na kuwaenzi, kama kuwapatia matumizi, mavazi ikiwa ni maskini, na kuwaombea Mwenyezi Mungu Wakiwa hai na hata baada ya kufariki kwao. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye na kuwafanyia wema wazazi wawili. Kama mmoja wao akifika uzee naye yuko pamoja nawe au wote wawili, basi usiwaambie hata ah, wala usiwakemee, na useme nao kwa msemo wa heshima. Vile vile imepokewa na Ibn Umar kwamba yeye alikuwa akitoka kuelekea Makka akiwa na punda wake na kilemba amejifunga nacho kichwani mwake. Siku moja katika safari yake alikutana na bedui. Yule bedui akamuuliza Ibn Umar, je, wewe si mtoto wa fulani? Ibn Umar akamjibu, ndiyo. Pale pale Ibn Umar akampa bedui yule punda wake ampande na kilemba chake ajifunge. Baadhi ya masahaba wakamuuliza wakamwambia, Mwenyezi Mungu akusamehe Ibn Umar, umempatia bedui huyu punda ambaye kwamba ulikuwa ukitembea naye na kilemba ulichokuwa umejifunga nacho. Akasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bora ya wema ni kuunga mtu vipenzi vya babake baada ya wao kuondoka duniani. Ndugu yangu Muislamu, utapata cheo kikubwa kwa kuwatendea wema wazazi wawili, pamoja na thawabu, baraka na fadhila nyingi hapa duniani. Vile vile kuwatendea wema wazazi wawili ni sababu yetu ya kuingia peponi. Je, mmepata kukijua kisa cha Uwais al-Qarni? Huyu ni mtu aliyesumuliwa na Mtume kisa chake, na akaamrisha maswahaba zake kutaka dua kutoka kwake pindi watakuja kuonana naye, na amekurubishwa kwa Mwenyezi Mungu, na haikuwa alama yake isipokuwa kuponya. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim inaeleza kuwa Saidna Umar alijiwa na watu kutoka Yemen, akawa akiwauliza, je, kuna Uwais kati yenu? Akawa anaendelea kuuliza mpaka alipokuja Uwais mwenyewe, akamuuliza, hivi wewe ndio Uwais? Uwais akamjibu ndiyo. Akasema Saidna Umar, je, ulikuwa na ugonjwa wa ukoma ukapona isipokuwa sehemu ndogo tu ya ukubwa wa shilingi? Akasema ndiyo. Akasema Saidna Umar, je, una mama? Akasema ndiyo. Akasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, atakujieni Uwais na kundi la watu wengi kutoka Yemen, na alikuwa na ukoma na akapona ila sehemu ndogo kama shilingi, na alikuwa mwema kwa mama yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia Umar, ukiweza kuja kuonana naye basi muombe akuombee msamaha na dua kwa Mwenyezi Mungu. Akasema Saidna Umar kumwambia Uwais al-Qarni, niombee dua, na akakubali na akamwombea Saidna Umar. Saidna Umar huyu mtu amebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiwa hai, na akafariki Mtume, akaja Saidna Abu Bakar, akaja Saidna Umar. Saidna Umar ndo anakuja kukutana na Uwais al-Qarni na anamuomba mtu mzito kama Saidna Umar aliyebashiriwa pepo, anamuomba tabi ambaye hajawahi hata kumuona Mtume amuombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kinywa gani, ndugu zangu Waislamu, mbele ya Saidna Umar? Kwa kinywa cha kutii na kuwafanyia wema wazazi wawili. Na Imam Muhammad ibn Sirin alikuwa akinyenyekea anapozungumza na mama yake. Saidna Hasan bin Ali ibn Hussein Zainul Abidin alikuwa akimfanyia wema mamake mpaka akaulizwa siku moja, kwa nini hatukuoni ukila sahani moja na mamako? Akasema, naogopa kutanguliza mkono wangu sehemu ambayo kwamba jicho la mama limekwisha kutangulia, na hapo nitakuwa nimemuasi mama yangu. Na mwingine Imam Shuraih alikuwa ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa ambaye alikuwa akiwafundisha wanafunzi wanaokuja kutoka sehemu mbalimbali, na mamake alikuwa akimtuma kwa kumwambia, nenda kawalishe kuku chakula.
Basi na ukubwa wake na ilmu yake alikuwa akiacha kufundisha na kwenda kulisha kuku chakula. Haya ni mifano ya watu wema waliotangulia. Vipi hali ya vijana wetu na hali ya watoto wa kileo? Ndugu zangu, hali ni mbaya sana, mpaka mmoja wao anafika hadi kukosea heshima mzazi wake kwa ajili ya kumridhisha rafiki yake, kwa ajili ya kuridhisha mke wake. Imefika mpaka kijana yuko tayari amkwaze mzazi wake kwa mtu ambaye kaonana naye dakika 5. Ni mtihani mkubwa umetukuta. Wako vijana wanaweza wakakaa barazani masaa 3 mpaka saa 7 za usiku, kumpigia simu mzazi wake kwa walau dakika moja anaona ni kero. Ndugu zangu Waislamu, mtihani mkubwa kuwatupa wazazi wetu. Matatizo ni mengi baina ya watoto, kila mmoja kifua kinavuja damu. Mwenyezi Mungu na kuhusieni ndugu zangu Waislamu kuwafanyia wema wazazi wenu na kwenda mbio katika kuwaridhisha wao. Allah atuhidi, Allah tuongoze na vizazi vyetu tuweze kuwafanyia mema na kuwaenzi wazazi wetu. أيها الإخوة، والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فاتقوه. Ndugu zangu Waislamu, kuwaasi wazazi wawili ni katika madhambi makubwa baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. An Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala unabbiukum bi akbaril kabair thalathan? Qulna bala ya Rasul Allah. Qal al-ishraku billah wa uququl walidain. Wa kana muttakaan fajalasa faqal ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, sikufahamisheni madhambi makubwa? Tukasema ndiyo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuwaasi wazazi wawili. Kadhalika imepokewa na Ibn Umar radhiallahu anhu akisema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watatu hawatoangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma. Ndugu zanguni, mmoja wao ni mtu huyu mwenye kumwasi au kuasi wazazi wake wawili. Na watu wengi wanadhani kuwaasi wazazi wawili mpaka labda umpige kabali au umpige vibao. Hapana, ndugu zangu Waislamu, kuwaasi wazazi wawili kuna namna nyingi. Kukunja uso wako tu unapokabiliana nao, kubishana nao, kuinua sauti unapozungumza nao, kuwakata maneno yao kwa kuwakemea au kulazimisha rai yako kwao, kuwatizama jicho la dharau, kuchelewesha kukidhi haja zao. Tahadhari sana kuwatanguliza wasiokuwa wazazi wawili kwa kuwafanyia wema, hali ya kuwa wazazi wako wanapata tabu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana dhambi ambayo adhabu yake huletwa kwa haraka kama kukata kizazi na dhulma. Tujihadhari sana sana na kutowafanyia wema wazazi wawili. Adhabu yake ni kali mno na ni ya haraka kuadhibiwa hapa duniani na kesho akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka wazi suala hili kwa lengo la kuwatahadharisha wanadamu na maangamivu ambayo Atakayopata pindi akiwaasi wazazi wake. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu anatanguliza kumwadhibu mja wake hapa duniani kuliko kuwatupa wazee au kukata ujamaa, na vile vile huwekewa adhabu nyingine siku ya Kiyama. Enyi waja wa Allah, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba msamaha kwa makosa yote tunayoyafanya, na tuweke azma ya kuwafanyia wema wazazi wawili kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unataka kuishi maisha mazuri na yenye baraka hapa duniani, kazini, ndoa yako na maisha yote kwa ujumla ya dunia, basi wafanyie wema wazazi wako, na kesho kiyama huenda wakawa sababu ya kupata pepo. Na vile vile unataka kuishi maisha ya tabu na dhiki hapa duniani, basi waasi wazazi wako upate joto la dunia, na kesho kiyama utakuwa miongoni mwa waliopata hasara kubwa. Tunamwomba Allah atukubalie ibada zetu na atuwafikishe kufuata kitabu chake na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. فاتقوا الله أيها المؤمنون وتوبوا إليه واعملوا صالحا لعلكم تفلحون. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.